Sasa hii ni fatwa tulimpa Barahiani sisi, wafuasi wake aliowaleta kwa ajili ya kuja kumtetea hawakuijibu hii. Wewe sasa una daraja ya doktora, umempita mpaka Barahiani kwa shahada, maana yeye ana majesteri tu. Sasa hebu msaidie katika hili, sawa? Tunamsubiri sisi. Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala alipokuwa akisherehesha kitabu Nunia Ibn Qayyim aliulizwa swali. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kuna kundi limejitokeza. Kina nani hao wanasema hivyo? Kibarahiani. Kuna kundi limejitokeza jina lake linaitwa Jamia, na wewe pia wanakuita kwamba ni Jamia. Watu wamwambie Sheikh Fauzan, sijui wamelitoa wapi neno hili, pia sijui kwa nini wanawaita hivyo baadhi ya watu. Sheikh akajibu, hadha min babil hasad, huu ni katika mlango wa hasadi tu, walbaghdai, na pima baina baadhi nnas, na kuwachukia baadhi ya watu. Ma firqatun jamia, hakuna kundi la jamia. Al-Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala na'rifuhu min ahli sunnati wal jamaa. Sheikh Muhammad Aman al-Jami sisi tunamjua kuwa yeye ni katika ahli sunnati wal jamaa, tunamjua hivyo. Wayad'u ila Allah azza wa jalla, na analingania kwa Allah azza wa jalla. Ma jaa bibid'atin wala bi shay'in jadid, hakuleta bid'a wala kitu kipya. Ameleta salafia jadida? La, hakuleta kitu kipya. Walakin hamalahum bughdhuhum lihadha ar-rajul annahum wada'u ismahu wa qalu firqatun jamiyya مثل ما قالوا الوهابية هذا عادة أهل الشر. Sikizeni kwa makini, najua nyinyi mshayasikia, lakini tumsikilizisha daktari, tumsimamishia hujja juu yake. Lakini chuki zao ndizo zilizowapelekea baadhi yao kumchukia mtu huyu, na wakaliweka jina lake na wakasema kundi la Jamia, kama walivyosema hawa ni mawahabi. Lakini hiyo ndiyo ada ya watu wa shari, ndiyo kaida yao. Kawaida ya watu wa shari wanafanya hivyo. Alhasil, inma ma na'rifu ala hadha ar-rajul illa al-khaira, wallahi ma arafnahu illa al-khair. Natija yenye kupatikana kwamba mtu huyu sisi hatumjui ila kwa khair. Ninaapa kwa Allah, hatumjui mtu huyu ila kwa khair. Kisha shekhe akasema, ana aqulu al-an, mimi ninasema hivi sasa. Sheikh Al-Fauzani yuko hai, anatoa challenge kwa hizbi ya Barahian na watu wake hawa masururi mahizbi, anawapa challenge. Anasema hivi, haulai alaihim an yujibu ay an ya'tu lana al-akhta. Na mimi ninasema hivi sasa hawa wanaodai hayo ni wajibu juu yao walete makosa allati akhtaa fiha hadha ar-rajul, ambayo mtu huyu ameyakosea. Idha ja'u biha nunaqishuha wa qabilna ma fiha min al-haqq wa radadna ma fiha min batil. Wakiyaleta tutayajadili, tutayakubali yale yaliyo na haki na tutayakataa yaliyo na batil. Amma mujarrad al-ittihamat wal aqwal hadha ma huwa min sha'ni al-haqq. Ama mujarrad wa kutuhumu tu na maneno matupu si katika mambo ya haki. Umeelewana? Haya ni maneno ya Sheikh Al-Fauzani, yapo katika sharhi yake juu ya Nunia ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Aliulizwa swali hili na akajibu hivi. Haya, tuleteni haya makosa yake. Uongo mtupu, kwa sababu Barahiani pia ameeleza kwenye kitabu chake mambo ya uongo kinyume kabisa na haya tuliyafafanua katika muhadhara wetu tuliofanya pale Masjid Ibn Baz Mti Mkavu Makorora. Tumeelewana? Kama mmechoka tuache kwanza. Lakini kuna fatwa nyingine. Daktari Islamu alipokuja Tanga aliulizwa kuhusu salafia jadida. Swali liliulizwa moja kwa moja ni kuhusu salafia jadida, juu ya uwepo wake na anasema nini yeye kuhusu salafia jadida, na washamtaja yeye. Sasa jibu kwamba je, iko hiyo salafia jadida au hakuna? Pana kizaazaa kikubwa hapo.
Mimi kabla sijalizungumza hilo jambo lake, nataka kuwauliza baadhi ya watu wale ambao wanajiona kwamba sisi bwana mambo haya hayana haja. Nataka niwaulize hivi, haya waliyozungumza Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala na Sheikh Saleh Al-Fauzan ni maneno ya sawa au makosa? Bila shaka mtu yoyote katika Ahlus Sunna anayeheshimu nafasi za wanawachuoni hatii shaka juu kwamba maneno haya ni maneno ya sawa na ni maneno ya haki, na wamefanya difaa, wametetea hishma ya ndugu yao mwana wa chuoni mwenzao, ndugu yao Muislamu, shekhi mwana wa chuoni anayelingania katika njia ya sawa, wameitetea heshima yao kama ulivyokuwa ndio wajibu wao wanawachuoni na watu wa kheri kuwatetea watu wa kheri. Si ndio hivyo jamani? Si ndio hivyo jamani? Ha? Haya, kama ndivyo hivyo, kama hivyo ndivyo, ubinafsi hapa unakujaje? Kwamba sisi tuna mambo binafsi, au sisi tunataka ukubwa, au sisi twang'ang'ania mambo ikhtilafu ndogo ndogo za kutaka kuwatoa watu katika njia ya haki, watu wamelingania sunna muda mrefu. Haya maneno ya wanawazuoni hayana nafasi, na hali ya kuwa wapatikana watu kama Salim Abdurrahim Barahiani anawatweza hawa wanawazuoni na wako katika wanawazuoni, kwa sababu Sheikh Muhammad Amani Al-Jami amefariki, mashekhe wote wako hai. Yeye alitangulia, Sheikh Muhammad Amani Al-Jami ametangulia kufariki, Sheikh Ibn Baz bado yupo, na maneno ameyazungumza baada ya Sheikh Muhammad Amani Al-Jami kufariki. Sheikh Al-Albani alikuwepo, Sheikh Saleh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen alikuwepo, wote wamekuja baadaye, wamefariki baadaye hawa. Sheikh Saleh Al-Fawzani mpaka leo yupo, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi mpaka leo yupo, na Sheikh Muhammad Amani Al-Jami alikuwa ni mwalimu katika chuo kikuu cha Madina, Al-Jami'atu Al-Islamiyya, alikuwa ni mwalimu pale, ni mwalimu mzuri wa aqida. Sheikh Muhammad Amani Al-Jami alikuwa ni mwalimu ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashekhe wote wako hai mpaka amefariki, na wanamzungumza kwa uzuri wakati wa uhai wake na baada ya kufa kwake, kabla ya fitna ya vita vya Khaliji vya Gulf na baada ya vita vya Khaliji, wanamzungumza kwa uzuri. Iweje leo atokee mtu kama Muhammad Sururi Zain al-Abidin mathalan, kama Safaru al-Hawali, kama Salman al-Auda, kama Mishari al-Matraf na wengineo, wamseme vibaya mtu huyu kwa dhulma na uadui? Iweje leo atokee mtu kama Barahiani aje amuandike vibaya mtu huyu na kumtuhumu, alafu wewe daktari wa muunga mkono? Yawaje haya? Wewe mtu wa sunna wa vipi? Ndio hili tunalizungumza sasa. Kama haya ni mambo binafsi, basi tutafuteni haya mambo ya dini ni yapi tuyafanye. Tuambieni dini ni ipi? Unanielewa? Haya, hamna ubinafsi, lakini ndivyo walivyo watu wa bid'a, ndivyo walivyo watu waovu, ndivyo walivyo mahizbi. Yani watu wa bid'a walivyo mahizbi na watu waovu wote. Hoja zinapowashinda wanatafuta namna ya kukimbia. Ukishamletea hoja, ndio hii hapa imemkalia mbele yake, na ile hoja haitaki, basi tutafuta kona ya kupiga pale, ataingia kwenye papo kichochoro hiki, hujui kapita wapi, si hii hapa iko mbele yako, wasemaje? Ndio maana wale vijana wote walioletwa na Barahiani wakazungumza mihadhara kutujibu sisi, hakuna hata mmoja aliyethubutu kuyajibu maneno haya. Hakuweza Barahiani, mtaweza nyinyi vinyangarika? Atahaddakum, hii ni challenge tunawapa. Sasa mtuone wakorofi, twapenda fujo, twapenda hivi, twataka umaarufu, twataka umashuhuri. Semeni mnalotaka, qulu ma shi'tum, lakini sisi tutasimama na fatawa za wanawazuoni katika kuwahami na kuwatetea wanawazuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa insha Allah. Na hii ndio manhaji yetu. Alipoulizwa Daktari Islam alipokuja Tanga kuhusu Salafia Jadida, akawaambia watu, hebu tumsikilize hapo Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen. Tumsikilizeni, sio mimi. Nataka shekhe hapa mumsikilize kwa sababu yani nataka kujitoa pale. Je, kuna kundi linaitwa Salafia Jadida? Maana wewe pia umekuzungumza kwamba kundi hili liko hivi na hivi. Sasa wewe wasemaje? Sasa asema mambo haya bwana, akaanza kutengeneza tengeneza pale, kisha akasema hebu tumsikilize Sheikh Muhammad Saleh ibn Uthaymeen anasemaje. Yale maneno ameyataja kwa sauti, lakini maneno yale yanapatikana kwenye kitabu hiki Sharhu al-Arba'in an-Nawawiyya, kwenye chapa ya Muassasa, ukurasa wa 340. Sheikh alipokuwa akisherehesha hadithi ya 28, usikum bitaqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a, hadithi ya Abu Najih ile al-Irbad bin Sariya, alipokuwa akiisherehesha akaleta maneno pale Sheikh, na maneno haya pia Barahiani ameyanukuu kwenye kijarida chake kama ndiyo hoja ya uwepo wa kundi linaloitwa Salafia Jadida lililoanzishwa na Muhammad Amani al-Jami na Rabi' al-Madkhali na Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i. Angalia akili zao hawa watu. Daktari wasemaje? Tutakuona naye unapobabaika. Akakwepa pale kama vile hayumo na yeye, akataka kumweka. Kwa hiyo atakujibu, amjibu huyu Ibn Uthaymeen, amjibu huyu Ibn Uthaymeen, sio mimi. Tutakujibu wewe kwa sababu wewe ndiye ambaye hukuelewa. Sasa Ibn Uthaymeen akasema katika maneno aliyozungumza, annahu idha kathurat al-ahzabu fil umma fala tantami ila hizbin, vikithiri vikundi katika umma, wewe usijinasibishe na kundi lolote. Akaeleza akafia kusema wala shakka anna alwajiba ala jami'i almuslimina an yakuna madhhabuhum madhhab as-salafi, na hapana shaka kwamba wajibu juu ya Waislamu wote kuwa madhehebu yao ni madhehebu ya salaf, la lintima ila hizbin muayyan, na sio kujinasibisha na kundi maalumu, yusamma salafiyin, kundi ambalo linaitwa salafiyin. Fahunaka tariqu salafi, huku kuna kundi linaloitwa salafi, wa hunaka hizbu yusamma salafiyun, na kuna kundi linaitwa salafiyun. Walmatlubu itba'u salafi, na kinachotakikana ni kufuata salaf. Illa anna al-ikhwata salafiyin hum aqrabu al-firaq ila as-sawab, isipokuwa kwamba ikhwa salafiyin wao wako karibu zaidi na usawa. Walakin mushkilatuhum kaghairihim, lakini matatizo yao, mushkili wao ni kama makundi mengine. Anna ba'dha hadhihi alfiraq, kwamba baadhi ya makundi haya yudhallilu ba'dhan, wanawapoteza, wanatia kwenye upotevu makundi mengine, wayubaddi'uhu wayufasiquhu, na wanatia kwenye bid'a na wanatia katika ufasik. Wa nahnu la nunkiru hadha idha kanu mustahiqin, na sisi hatulipingi hili la kuwatia watu katika bid'a, la kuwatia watu katika upotevu, la kuwatia watu katika ufasiki. Hatulipingi hili wakiwa hao wenye kufanywa hivyo ni wenye kustahiki. Kipengele hiki wao huwa hawakitaji, yani hawakitilii mkazo, wanakitaja lakini hawakitilii mkazo. Lakinna nunkiru mualajata hadhihi albid'a bihadhihi tariqa, lakini sisi tunapinga kuzitibu bid'a hizi kwa njia hii. Walwajibu, na liwajibu, an yajtamia ruasau hadhihi alfiraq, kukutana makundi, viongozi wa haya makundi, mpaka mwisho wa maelezo yake. Sawa. Mimi kwanza nataka tuidande hii fatwa, tuichambue. Sawa. Shekhe anasema kwamba wajibu watu Waislamu wote yawe madhehebu yao ni madhhabu ya salaf. Alhamdulillah, na hili ndilo ambalo sisi tunawalingania watu wawe katika madhhabu ya salaf, na sio kujiunga kwenye chama maalum kinachoitwa salafia. Sisi hatuna chama kama matukusudia sisi hatuna chama kinachoitwa salafia, hatuna hizbu inaitwa salafia, hatuna hizbu hiyo. Maana itabidi utueletee istilahi ya chama maana yake ni nini, kwamba mpaka hawa waitwe hizbu fulani. Tupe istilahi kama ni jamaa salafia iko, na ameizungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, taifa kama ni taifa mansura, ahlul hadith, as-salafiyun, ahlus sunna wal jamaa iko, na sisi tunajinasibu na taifa hiyo na jamaa hiyo, Lakini kama ni chama, kama chama kwa maana ya chama, sisi hatuna chama kinachoitwa salafiyun, hatuna. Kwa hiyo anasema kuna njia ya salaf na kuna chama cha salafiyun. Leo katika ulimwengu kuna makundi mengi mengi hujinasibisha na usalafu. Utasikia salafiyatul jihad, salafiyatul qital, salafiyatu kadha, yanajinasibu namna hiyo, wanajiita namna hiyo, na ni chama kina viongozi wao. Sisi hatuko katika vyama hivyo. Sisi tunawalingania watu wafuate njia ya as-salaf, na hili ndio analozungumzia ash-Sheikh, na anasema kwamba hawa as-salafiyun, hao salafiyun wenye chama cha salafiyun, mimi siwajui kina nani, anasema wako karibu zaidi na usawa, lakini mushkila wao na wao ni kama mushkila wa makundi mengine. Wao ni kama mingine katika makundi wanatiana kwenye upotevu, kwa sababu ili jambo utalikuta kwenye Ikhwan Muslimin, Sururiyun, hata hawa jamaa wa Ansar wanatiana katika upotevu. Kwani hamjasikia fatwa iliyotolewa na Barahiani kuhusu shekhe mmoja ambaye katika jamaa hiyo hiyo Ansar, kwa sababu alikwenda Omani akakaribishwa na mashekhe wa kiibadhi? Hamjasikia fatwa yake? Au majifanya hamjui? Ndio kazi yao. Sasa wana vigezo gani vya wao kuwatia wenzao katika upotevu? Sisi tusiwe navyo. Wana mamlaka gani ya? Bali tusiende mbali kwa hao, sio tutie sisi katika upotevu. Kumbe haifai mtu mahma amil min amal, amali yoyote aliyoifanya iwe mbaya iwe nzuri, chochote vile, haifai kumtoa katika njia ya haki. Mbona mmetutoa na sisi? Ningesema kama kuna vigezo, ndio hivyo tunavyozingatia sasa, tuangalie vigezo vipo. Na ndio maana shekhe akasema sisi hatulipingi jambo hili la kumtia mtu kwenye ufasiki, hatulipingi jambo hili la kumtia mtu kwenye bid'a, hatulipingi jambo hili la kumtia mtu katika upotevu. Kama hao ni kufanya wanastahiki. Sasa swali linakuja hapa, je, anayewatukana wanawachuoni kwa kuwazulia uongo anastahiki kuingizwa katika upotevu au hapana? Rejea fatwa ya Sheikh Al-Fawzani, la yaqa'u 'ala al-ulama al-mustaqimin 'ala al-haqq illa ahadu thalatha, imma munafiqun, akataja, wa imma jahilun, wa imma fasiq, wa imma hizbiyun dal. Kisha habari tumeelewana katika hilo. Haya, sasa wao wanaitumia fatwa hii kwa sababu ya fahamu zao ndogo kutaka kufanya ya kwamba hapa wamekusudiwa Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali na Sheikh Muhammad Aman al-Jami, na hao wanaitwa Salafia Jadid ndio hawa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuwafedhehesha hawa watu. Katika uhai wa Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, Sheikh Rabi' alitoka Madina akaenda Unaiza. Unaiza ni wapi? Kule Al-Qasim, kule kwa Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen katika markazi yake. Sheikh Rabi' hafidhahullah ta'ala akaenda kwenye ziara kule. Alipofika Sheikh Rabi' akakaribishwa, alimkaribisha Sheikh Uthaymeen mwenyewe. Akafanya muhadhara pale mbele za watu, watu wakamsikia, akazungumza sunna kama kawaida yake Sheikh Rabi' anapokuwa anazungumza. Niye mjawahi kumhudhuria Sheikh Rabi' akiwa anafanya muhadhara au anazungumza wakati na nguvu zake. Sasa hivi amekuwa mtu mzima, mgonjwa, sallallahu ta'ala yuafiahu wa yadfa anhu kulla su'in wa makruh, lakini mtu yuko makini sana, na yeye lengo lake jambo kubwa akizungumza, anahusia shababu kushikamana katika haki na kuwa na subra na watu kutafuta ilmu na kushikamana na kuacha migongano na mifarakano. Mara nyingi katika mihadhara yake yeye hulizungumza jambo hili. Sasa akazungumza sunna, akabainisha mihadhara huko. Sheikh alipomaliza pale akamzungumzia, yani ni Sheikh Ibn Uthaymeen akatoa taaliki yake sasa juu ya ule muhadhara. Katika muhadhara huu, katika maneno haya ya Ibn Uthaymeen, mimi nilikuwa nina maswali niliwahi kumuuliza Barahiani. Nikamuuliza Barahiani Na nikawauliza wafuasi wa Barahiani kwamba wamsaidie kujibu na pia wamkalie kidete pale kwamba mpaka Barahiani ajibu, tusikie kwamba kajibu nini. Lakini maal asaf mpaka leo hajajibu kitu. Na maal asaf Dr. Islam amekuja ameondoka, hajajibu kitu. Naona ufanisi utakuwa mkubwa zaidi kama hii fatwa tutaipa nafasi ya kiupekee. Haya yanayozungumzwa ambayo Sheikh ameyazungumza kwenye Matnul 40 an-Nawawiyya kwenye sharhi ya hadithi ya 28 ambayo Barahiani ameyataja kwenye kitabu chake, na Islam naye amekuja akayataja baada ya kuulizwa kuhusu Salafia Jadida, kuthibitisha kwamba hilo kundi lipo ndio hawa ha? Alafu maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala juu ya Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali, maneno yake tuyafafanua vipi, tunapata vipi haya, tupata faida gani? Je, ndivyo wanavyo, ndivyo yani fatwa hii ndivyo ilivyo hasa kama wanavyowasokota watu hawa mahizbi, au mambo yako tofauti? Na kwa nini wanafanya hivyo? Kwa nini Dr. Islam anafanya hivyo? Kwa nini Barahiani kafanya hivyo? Kwa jambo hili maana takana hawa watu wasakame, kwenda kani wasakame kikweli kweli mpaka waseme kwa nini wafanya hivyo, alafu ndo nitoe yale maswali yangu yaliyobakia. Hawa watu ukiwaachia hawa wanatamba sana. Maana Barahiani huwa hivi tunazungumza basi redio yake mwezi mzima, miezi mitatu azungumza tusalafia jadida, sisi tutamtazama tu. Unajua ni mtu, ni kama vile mtu ambaye ana labda anajidonda kubwa, sasa limefunga usaa nasuguliwa lile, apiga kelele kwa sababu aumia, lakini tutasafisha tu sisi, hatuwezi kunyamaza, mwache alie, tunasafisha pale. Kama yeye haelewi, wanafunzi wake wale watu wake hawaelewi, Waislamu wataelewa na wanaelewa, walillahi alhamd, wanatuelewa. Kwa tutaendelea na hili, alafu waendelee kupiga makelele miezi 6, waseme tu sisi hili jambo halituumizi, hatuumii na maneno yao. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo tofauti iliyoko baina yetu sio picha, tofauti iliyoko baina yetu sio taasisi, kwamba kusajili na kutokusajili kama anavyotaka kujenga dhana Barahiani, au taasisi, au kuna tofauti baina yetu, kuna mambo ya kimaslahi, tugombania matajiri, tajiri nani, yupi, au tugombania watu, watu wapi? Hizi ni dhana zinajengwa na baadhi ya watu waovu, watu waovu ambao hawataki kuelewa mambo jambo la da'wa. Kwa hiyo washalichukia jambo, watafuta sababu nyingine ya kukwepa. Lakini kiuhalisia huko namna hii ni mtu amesimama kwa ajili ya kupiga vita da'wa salafia na maulama wake, na walillahi alhamdu, Allah amejalia, ameyaandika mwenyewe maneno yake lidhikra wa tarikh, vizazi vitamhukumu huyu na atakwenda kuhukumiwa nacho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama hakutubu kwa yale aliyoyaandika na wote walioshirikiana naye katika uandishi wake wa dhulma na uadui. Wajibu wetu sisi ni kubainisha radhi ya man radhi wa sakhita man sakhita. Aliyeridhika, atakayeridhika ataridhika, atakayekasirika akasirike, shauri yake. Maana leo imefikia mpaka ukisimama ukimsema Ibilisi, ukimsema Firauni, kuna watu watachukia. Mtu mwenye kashakufa, Firauni kashakufa, mwamsema nini? Kuna watu wanamtetea huko Misri, wewe utasimama mtamtaja Firauni vibaya vibaya tu. Wewe wao ukizungumza riba, no, utakuwa mgomvi wa watu wote. Sasa mashehe, tupeni njia, tufanyeje? Hatuna mitaji. Kwani riba nimeharamisha mimi au kaharamisha yule? Si Allah. Lakini bado kuna watu watatia maneno. Kwa hiyo huwezi kuwaridhisha walimwengu hata siku moja, hata siku moja. Wewe simamia katika msimamo wa sawa sawa, fastaqim kama umirta waman taba ma'ak wala tatghaw. Bas, Ndivyo Mtume swalla salam alivyoambiwa, simama katika msimamo wa sawasawa kama ulivyoamrishwa wewe na wale waliokufuata, wala usitupe mpaka. Basi. Lakini ridha nnasi ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu ni lengo ambalo haliwezi kudirikiwa, hakuna aliyefanikiwa hata mmoja kutaka kuwaridhisha watu. Kwa hiyo sisi tutakuwa nao hawa mahizbi imma kwa imma, na sio kila hizbi hujibiwa, wengine watajijibu wao wenyewe. Tosha tu, kija mtu awacho, ushamaliza nenda zako, aje mwingine waacho hivyo hivyo. Sio tutaka ile zile swanadidi zao zile, ikisimama ile swanadidi ile ndio sisi tutasimama nayo sasa. Au wengine waacha tu, mamluki tumiwa tu, hawajui wanachokizungumza. Tashwish, basi fulani mjibu huyo. Wasitarajie kwamba kila atakayezungumza atajibiwa. Hili swala baraani pia nikitaka sasa hivi pia simjibu mimi, watu wa kumjibu wako maelfu. Tushamaliza maswali hajajibu, wamjibu nini tena sasa? Jibu maswali. Sasa mbona kitabu ukitoa, jibu maswali kwanza. Nitoa maswali 10 nikakuachia yajibu. Mingine ndio haya niliyoanza naye na daktari hapa. Jibu. Sheikh Al-Fauzani anasema hivi, Sheikh Al-Albani anasema hivi, Sheikh Ibn Baz anasema hivi. Wewe mbona unasema vile? Leta majibu. Unayo? Huna. Kaa chini. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Inshallah tutaendelea kesho kwa mujibu wa maoni.